Mtazamaji wa Global TV as well. Siku hii ya leo tumeweza kufika hapa ambapo kuna kitu kikubwa sana kinafanyika kikiwa kinamuhusu zaidi Irene Uwoya, ikiwa ni siku pekee, siku yake ya kuzaliwa. Lakini nimeweza kukutana na Steve Nyerere ambaye ndio anasimamia. Nimemwona yuko busy sana. Hebu atatuambia. Steve, mambo vipi kaka?
Hapo hali salama kabisa.
Uko fresh? Niambie kitu gani hiki, kwa sababu kuna baadhi ya watu bado hawajajua kwamba ni nini kinaendelea zaidi tu ya kuwa ni siku ya kuzaliwa ya Irene Uwoya.
Leo ni kweli ni birthday ya Irene Uwoya, lakini kama birthday amejumuika kwanza na wasanii wenzake wote bila kujali wasanii wa aina gani. Amejaribu kuangalia wasanii wa mpira, nadhani umewaona, riadha, ngumi, mziki wa dansi na wasanii mbalimbali. Hili ni jambo linalotaka kusema kwamba wasanii wana umoja, kwa pamoja inawezekana. La pili, tumeona kwamba toka ameanza kuzaliwa inawezekana hii ni birthday labda ya 14, 15 mpaka 20. Lakini ulikuwa unafanyia wapi? Inawezekana ulikuwa unafanyia katika makumbi ya starehe na washikaji zako, unatumia a lot of money. Umeshanielewa? Mnakunywa na kusaza. Lakini tunasahau kwamba kuna watu wametufanya kunywa, kula mpaka kufanyaje, kusaza. Hawa ni watu ambao nao walitamani siku moja tukae pamoja, tule pamoja, tunywe pamoja, tushare mawazo pamoja. Kwa sababu hawa masaa 24 ukiwaambia Irene leo katoa sinema gani, wanakujibu. Lakini leo yule mtu ambaye umekunywa naye Masaki ukimwambia hata Irene katoa filamu gani, hajui. Sijui umenielewa. Lakini anamjua Irene kama Irene. Sasa lazima tupate wale watu wanaotuunga mkono kwa namna moja ama nyingine, nao wapate nafasi ya kukaa pamoja, tule pamoja, tufurahi pamoja. Na ndio maana leo tukaamua kwamba hili jambo tunao ndugu zetu albini, tunao ndugu zetu ambao wenye ulemavu, bila kujali ulemavu wa aina gani, tuna vipofu. Nadhani umeona mchanganyiko wa watu mbalimbali. Hawa nao ni mashabiki zetu, hawajawahi kupata nafasi ya kukaa na sisi, hawajawahi kupata nafasi ya kunywa na sisi, hawajawahi kupata nafasi ya kula na sisi, lakini kidogo wanachokipata nao wananunuaga kazi zetu. Ukiwauliza unamjua huyu kipofu, ukimuuliza anakwambia huyu Nyerere, hiyo kwako ni furaha, au huyu UWOYA, au huyu nani, hiyo kwetu ni furaha. Sasa mimi nadhani kilichofanyika hiki ni jambo jema sana na ni mfano wa kuigwa kwa watu wengine. Ifike wakati tuamini, tujue kwamba tunahitaji kurudisha fadhila kwa customer wetu.
Okay. Idea imetoka wapi ya kufanya tukio kubwa kama hili? Kutoka kwake Irene Uwoya au mmeshirikiana kama wasanii kutengeneza jambo kubwa kama hili?
Umoja ni nguvu.
Okay.
Idea imetoka kwa watu wote, wote, waigizaji wote wa Tanzania hiyo wametoa idea hii. Na bahati nzuri kama unavyosikia kwamba wametoa idea nyingine ya kusema kwamba na kati tunasherehekea birthday, kuna wenzetu nao walitamani, tulikuwa nao miaka ya nyuma katika shughuli kama siku ya leo, tulikula nao, tulitaka kunywa nao, lakini kwa bahati mbaya ama nzuri zaidi Mungu amewapenda zaidi. Lakini wenzetu wao sio wacheza mpira tu, sijui umeelewa, au sio wacheza movie tu. Tuna waandishi wa habari, tuna wakina Julius Nyaisanga, hawapo leo, umeshanielewa. Tuna wakina Misanya Bingi, hawapo leo, umeshanielewa bwana. Tuna wakina Vivian Tilia, tuna wakina Complex, hawapo leo. Tuna wakina Mangwea, hawapo leo. Sasa kwa namna moja ama nyingine, nje ya birthday tutasali kwa pamoja kuwaombea kila laheri na safari yao. Mimi nadhani hilo ndio jambo muhimu sana katika haya maisha, tukiwa tunapata hata muda wa sekunde mbili kuwaombea ndugu zetu ambao hawapo, hata Mungu anaibariki tasnia yetu. Kwa hiyo mimi nadhani tasnia yetu leo inaenda kufungua njia nyingine. Tasnia ya filamu inafungua njia nyingine katika kuhakikisha kwamba filamu inazaliwa upya na inawezekana. Na kuna wajinga ambao wanasema kwamba industry imekufa. Industry haijawahi kufa, bali kuna watu ndio wamefanyaje? Wamekufa kisanii. Kwa hiyo nataka kusema industry ya filamu ni kubwa. Tunapozungumzia East Africa katika tamthilia tunazungumzia wasanii wa Tanzania. Tunapozungumzia filamu Tanzania tunaizungumzia filamu za Tanzania. Tunapozungumzia ubora na audience yenye watu wengi tunazungumzia wasanii wa Tanzania. Tunapozungumzia superstar wa uhakika kabisa, tunazungumzia wasanii wa filamu Tanzania. Kwa hiyo wasanii wa filamu Tanzania ni wakubwa zaidi ya vile unavyojua.
Okay. Leo imefanyika katika siku yake ya kuzaliwa. Mnategemea kwamba labda tukio kama hili litakuwa likifanyika mara kwa mara kila mwaka au mmewekaje hili?
Irene kafungua.
Okay.
Sasa kama kafungua, sio jambo la Irene peke yake.
Okay.
Kesho anaweza akazaliwa mwingine akafanya hili likawa zaidi ya hili. Kwa hiyo lazima tunapofunguliwa milango basi tuwe wamoja kupita. Tusiweke vikwazo kwamba amegeza amegeza. Hakuna duniani kinachogezeka. Yanga wanavaa jezi ya njano na Brazil wanavaa jezi ya njano, basi tumeiga kwa Brazil? Haiwezekani.
Okay.
Umekuwa ukipata nafasi kubwa sana kwenye matukio yanapotokea mbalimbali, kupewa nafasi ya kuongoza ama kucoordinate, kusimamia. Na siku ya leo nakuona uko hapa, uko busy sana, yani hata kukupata hapa namshukuru Mungu pia. Unalizungumziaje hilo pia?
Wakikuamini na wewe wafanikishie.
Okay.
Wakukupenda wapende.
Okay.
Wasiokupenda waonyeshe unawapenda. Umoja ni nguvu, utengano ni dhaifu. Tunataka kusema kwamba hatujisifii na wala Steve hawezi kujisifia. Kwa sababu hata mimi bila wasanii wenzangu siwezi kuwa hapo. Na mimi kwanza nataka niwashukuru tu watu wanaonipa changamoto. Sifa mojawapo ya kutukanwa unakuwa strong. Sifa yako ya kudhalilishwa unakuwa strong. Ukitaka kujenga nyumba lazima upate jirani yako ajenge nyumba zaidi ya kwako wewe nzuri. Kwa kila ukipita unamwambia nataka kigae, kumbe uwezo wa kigae una, lakini unachanga unapata kigae. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine nataka kusema kwamba sioni kama kuna changamoto, naona kuna umoja wa kweli unaokuja katika industry yetu.
Okay. Neno la mwisho kwa watu ambao wameshindwa kufika hapa au kuna wengine wanatamani kufika hapa lakini bado hawajaweza kufika.
Wakaribie, milango iko wazi bure. Ng'ombe wako 19 waliochinjwa. Sasa hapa kuna watu wataondoka na vichwa vya ng'ombe, kuna watu kila mmoja ataondoka na fursa yake.
Okay. Kuna kiongozi yoyote ambaye anafika hapa siku ya leo?
Yes, tunamtarajia Mheshimiwa RC atafika hapa, Makonda na viongozi wengine mbalimbali.
Okay, asante.
Asante sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Mzee Tuzo, shikamoo.
Marhaba.
Mama Tuzo, shikamoo. Naona iko busy na simu.
Hiyo simu ina story. Tulipokuwa nyumbani alikuwa na simu ndogo inayohifadhi picha chache. Tulipofika mjini nikamnunulia simu janja kwa Tuzo Points.
Ndio maana keki tena kuna birthday.
Kama unavyomuona hapo. Haswa, na hiyo keki ina habari yake. Mkwe wangu alisahau keki.
Usiniambie.
Ikabidi tukimbie hadi bekari. Kufika alikuwa na pesa pungufu. Nikamwambia usijali. Nikaongezea tukalipa kwa Tuzo Points. Karibu tukate keki.
Mama, baba anapiga.
Happy birthday mwanangu.
Tumekula keki.
Jamani mmependeza.
He, na kifurushi kanoko Tuzo Points.
Soda ta, ishi kituzo, tusherekee.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua tuzo. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua tuzo.